Hii ni Sukatechtz, karibu tena kwa makala nyingine inayohusu teknolojia, na makala ya leo inahusu roboti mwenye uwezo wa kurusha moto, yaani flamethrower. Kabla tukwenda kuangalia kiundani kuhusiana na roboti huyu mwenye uwezo wa kurusha moto, na kusika kama bado hujasubscribe, unaweza ukagusa alama ya kusubscribe, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele ili kuwa kwanza kuona video zetu pale tunapoziposti. Katika karne ya 21 ni karne ambayo tumeshuhudia ukuaji mkubwa wa teknolojia katika nyanja mbalimbali za kimaisha. Moja ya kati ya vitu ambavyo hatuwezi kuacha kuvizungumzia ni kuhusiana na ukuaji mkubwa katika utengenezaji na matumizi ya roboti. Kwa hivi sasa roboti wamekuwa wakitengenezwa na kuzalishwa kwa wingi, na hii ikiwa na maana kwamba matumizi ya roboti yamekuwa yakizidi kuongezeka kila kukicha. Na baadhi ya teknolojia kubwa ambazo zimegundulika zimeweza kufanya urahisi katika kutengeneza roboti mbalimbali ambao wanatumika katika masuala mbalimbali katika maisha. Na roboti wengi ambao wamefanikiwa kutengenezwa wamechukua nafasi za utendaji wa binadamu katika sekta mbalimbali za uzalishaji. Baadhi ya roboti wamekuwa na utendaji mzuri zaidi kuliko utendaji wa binadamu. Huko Ohio, Marekani, kuna kampuni moja imeweza kubuni na kutengeneza roboti mwenye uwezo wa kurusha moto. Roboti huyu amepewa jina la Thermoneter. Kazi kubwa ya roboti huyu ni kurusha moto. Roboti huyu ambaye ametengenezwa katika umbo la mbwa, akiwa ametengenezewa tenki upande wa mgongoni, na tenki hilo linatumika kuweka kemikali kama gasoline kwa ajili ya kuzalisha moto. Roboti huyu ana uwezo wa kurusha moto katika umbali wa mita 30. Kwa yote yule ambaye atafanikiwa kumnunua roboti huyu atapewa pia remote control kwa ajili ya matumizi ya roboti huyu. Ili kumpata roboti huyu sokoni itakugharimu takriban dola za Kimarekani 9420, ikiwa ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 23,550,000. Kampuni hii ambayo inapatikana huko Ohio, Marekani imesema roboti huyu anaweza akatumiwa kwa matumizi mbalimbali. Matumizi makubwa ambayo yametajwa ya roboti huyu ni kusaidia kupunguza au kuondoa barafu kwenye maeneo ambayo yana barafu sana. Kwa mfano, maeneo ambayo yana barafu sana, tunajua katika nchi za Ulaya na nchi za Amerika kuna nchi ambazo zinapatikana ukanda ambao una baridi sana. Kwa hiyo inapelekea pia baadhi ya maeneo kuwa na barafu nyingi sana hasa wakati wa asubuhi. Kwa hiyo roboti huyu pia atakuwa akisaidia kwenye swala la kuondoa barafu kwa kurusha moto ambao utasaidia kuyeyusha barafu. Lakini cha kushangaza zaidi, katika states au majimbo 52 ya Marekani, jimbo moja pekee la Maryland ambapo kwa matumizi ya roboti kama huyu ambaye anatumika kurusha moto ni huko Maryland. Roboti huyu anakuwa anatafsiriwa kama ni chombo cha uharibifu, ikiwa pia ni pamoja na vyombo vingine vyote ambavyo vinaweza vikarusha moto au vikasababisha moto, kuwa vinachukuliwa kama ni vyombo ambavyo vinaweza vikasababisha uharibifu mkubwa kwa binadamu na kwa mazingira. Kwa hiyo huko Maryland huyu roboti amepigwa marufuku na hawezi kuuzwa katika jimbo hilo kwa sababu atakuwa ni kinyume na sheria za jimbo hilo. Pamoja na kwamba roboti huyu pia hatoweza kuuzwa katika jimbo hilo la Maryland, lakini pia baadhi ya watu wamekuja na comment kuhusiana na roboti huyu, wengi wakicomment negative kuhusiana na roboti huyu, wakidai kwamba roboti huyu ni hatari kwa maisha ya binadamu na anaweza akasababisha uharibifu mkubwa hasa kwenye maisha ya binadamu. Wengi wanataka roboti huyu pia kupigwa marufuku kwa sababu wanahisi pia roboti huyu huenda akawa ni hatari zaidi hasa kwa maisha ya binadamu, lakini pia kwa mazingira. Kwa hivi sasa roboti huyu hatuweza kuuzwa katika jimbo la Maryland, lakini pia kuna debate nyingi za kumcrash roboti huyu ambaye ametengenezwa na kampuni hii ambayo inapatikana huko Ohio, Marekani.
No go. It is not a toy. It's a very dangerous apparatus that will take lives. It will cause destruction, and it should be immediately taken off the market.
Napenda kujua maoni yako kuhusiana na roboti huyu ambaye ni flamethrower, anaweza kutengeneza na kurusha moto katika umbali mkubwa, na ningependa kujua pia maoni yako kwenye comment. Hii ni Sukatechtz, asante sana kwa kutazama video hii, tukutane tena wakati mwingine.